Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako ambayo inakuwa na kuletea update mbalimbali, vipindi vya kisiasa vile vile vipindi vya kijamii. Na kwa leo tulitembelea wamama ambao wanajishughulisha na kuuza mboga mboga. Unajua mboga mboga ni chakula ambacho huwezi ukala chakula kingine pasipo mboga mboga, ni chakula ambayo inashindikiza. Tunaweza tukasema hivyo. Na kwa leo tuliwatembelea wamama hao wanaishi katika hali ya maisha ya chini sana, wanajitolea kwa ajili ya kufanya uchuuzi ili waweze kukizi mahitaji yao ndogo ndogo ya nyumbani, ya sasa kulipia watoto shule na mambo kadha wa kadha. Na imani utakwenda kufahamu machangamoto ambazo wanakuwa wanapitia, maisha ambayo anaipitia, miaka mingapi ambayo ameshaifanya katika kazi hii ya mboga mboga. Kwa hiyo nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Mimi ni Safari Almas, mtangazaji wako, nyuma ya kamera ni Abubakar Saidi. Twende kazi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mimi kwa majina naitwa Lea Kashindi, kama kampanye, niko mama commerçante wa malegime.
Asante sana. Labda hii malegime unakuwa nirangulia wapi?
Iyo malegime nakuwa nailangulia Kalunja, njoko tunaendaga migulu. Je, tunatoka tena kule Kalunja tena tunakia tena na mizigo kwa mgongo ti mpaka hapa kwa kolo, kusoko kwa Kolo.
Na hivi mnakuwa mnarangula kungapi kule kwa mnakuwa rangulia?
Basi kule kwa tunaendaka Kalunja kule tunaenda langula ile lenga kube maki tunakuwa napatana kwa matuta. Selo kisi lenga lenga iko kama inakamatana mzuri tunauza kubei ya mzuri. Na kama
Uzisha kwanza, uzisha kwanza. Mnakuwa narangula mungapi?
kule kuna langula tuta moya mu 30 mille 25 mille selo kisi lenga iko mule mshamba tu njo vile.
Na hivi unaweza kuwa uko na miaka ngapi uko unafanya hii kazi yako?
Kwa hii yangu buchuzi ya malegime hivi nishakuwa na miaka hata 15 niko mwa hii kazi yangu ya malegime.
Na kweli kweli kwa gisi unavyotumika kuna kafaida kidogo ambako kana kusaidia kuweza kutatua matatizo ya nyumbani na mahitaji mengine.
Ndiyo, kwa hii kazi yangu ya malegime nakuwa napata mafaida kidogo kidogo, na kupata sabuni na chumvi, siwezi hangaika na chumvi vile tu.
Na labda kwa wewe kukirangua ile hii mboga mboga ama ile ngalenga, wewe unakuwa unatia mobea ngapi?
Kule lenga lenga na kiunda kia kumatuta kisha tunakia funga huko funga mwani sensa sensa. Ndio vile.
Na hivi hakuna muda lengalenga zinakuwa za mingi musoko na unakuta ukupata faida ya siku.
Ndiyo, lenga lenga tunakia nauza kule lenga lenga kubea mingi, lakini huku tunakia kutana soko inaharibika. Sasa tunacha lenga fungo tatu mili franga fungo mbili sensa. Yani vile hatutapata emo faida vile. Njo tuko na sema malalamiko kwa wale ba de projet pale. Bakona tusha bei ya malenga, tuko napata mafaida kumalenga, biko natia bei sana tena mwangai tena kutoka kule Kalunja mwaya wa transport iko natumiza sana. Iko natumiza sana kwa mwaya wa transport, tuko na kia jikuta huku hatupate kitu.
Na wakati inafika mfano mnakuja lengalenga zinakuwa mingi hazikuisha, mnakuwa nazifanya.
Zile lenga kama zikuisha tunakia zitupa. Sama tunakopesha na vile wengine tunakopesha abata tulipa. Ndio vile.
Na ukiangalia hii ni wakati ya kipwa, mko napata lengalenga namna gani? Kweli kweli ziko nakuwa mingi sagisi zinakuwa.
Ndiyo, zikalenga ziko na kwa mingi juu ya nini bachuzi biko mingi na kule lenga lenga yuko na kenda kuwa kule bei mingi tunakia jikuta kuba ba kuchuuza banakuwa mingi. Ndio ndio lenga lenga msoko inakia kuwa mingi sana msoko. Ndio tunakia ona bei inashuka. Tunakuwa cha mbili sensa tatu mili fra. Ndio vile atupate mu kitu.
Na labda kwa upande wa mataksi, hakuna mataksi ama tozo ambao mnakuwa mnalipishwa hapa kwenye vichanja, huenda labda na serikali.
Ndio hapa tunalipaka kumwezi tunalipaka tukwa mile hapa kumwezi hapa.
Tunalipishaka hapa kusoko yetu ya Kolo kumwezi 3000 ndio tunalipaka, la bingine walipa kumwezi 5000.
Na hapa hii kichanja ni yako ndio ulitengeneza ama soko ndio ulitengeneza ndio wewe unakuwa lipi?
Hii kichanja kiko hapa nikitaki nini tulinunua kila mtu fasi 40,000 tuliuza fasi hapa kwetu huko. Tunauza 40,000 tena tunalipia tena soko tena kumwezi ku 3000.
Na labda kwa upande wako ni nini ambacho unaweza omba kwa serikali huenda labda ikifanye kwenu nyinyi ambao ni wachuuzi wa mboga mboga hasa ambao mna mitaji midogo?
Ndio sisi wachuuzi wa mboga tunahitaji kwa serikali juu katika buchuzi yetu ya malegime hatuna makuta na hatuna mitaji. Tunaomba wa serikali bakwe na tusaidia msaada kidogo juu ya kuona sie hatuna mitaji ya malegime, tuko nahangaika sana, watusaidie mitaji serikali.
Na hamuna hata kamati ambao mnakuwa nafanya hata mchango kwa ajili ya kuenda labda mtu akipata tatizo kumwangalia, hamna kamati yenu?
Hapa kwetu tuko na kamati kidogo, lakini kwa hiyo kamati tuko na chukua sisi tukushashe pamoja, lakini makuta hatuna. Tuko na chama makuta kidogo, wengine wanalia sikupata, wengine wanalia sikupata faida. Sasa hiyo makuta ya kuchama kamati atitosha wapi? Ba mingi biko nahangaika juu abapate faida. Tukaenda uza lenga kule pandisha bei, sio huku sasa tena tunakia ona lenga lenga inakuwa mingi msoko, tunakia cha mbili sensa tatu mili fra. Maana maki vile hamna faida. Hiyo kamati wachache juko natia, wengine awatie hiyo makuta ya kamati ja kukosa pesa.
Na hivi hii lenga lenga tu ndo ambao unauzisha kama unauzishaka tu mboga mboga tofauti ama ni lenga lenga?
Naisha lenga lenga hapa na sombe, tukienda Katanga tunaenda kitamba buchungu njo vile na matembele pia nachozaka na matembele.
Na hivi kwa ulisema ushakuwa na miaka mingi uko afanya hii kazi au yafikiriaka kwenda mwingine biashara uachane na hii ambayo uko unaifanya?
Kwa hii biashara vyangu vya malegime siwezi shaje ingine biashara kusudi mimi naona kama biashara yangu ndio nishazoea, nishakuwa mu miaka mingi sana, siwezi kusema si nishaje ingine buchuuzi niingie kwa ingine. Ndio nishakazoea hii yangu miaka 15 huko malegime, siwezi tena nika tena nishaje tena ingine buchuuzi, nishazoea hii yangu ya malegime na matembele na lenga.
Na ukiangalia umeshafanya miaka mingi na umeshajulikana kule ambako mnaendaka uzia ama kurangulia malegime, hakuna namna ambao wanawapashiaga kwanza mkiuzisha ndo mpeleke franga yani ukiwa hauna pesa uwezi ukaleta mzigo wa lengalenga.
Hakuna hawaitikaki kule mpaka pesa zote unaweka ndio wanakupatia sasa mzigo wa lenga. Kama huna pesa vile hautapata hiyo shamba ya lenga. Mpaka ukuwe na pesa kumkono ndio watakupatia sasa hiyo shamba ya lenga, ndio vile.
Asante sana, tunakushukuru.
Ndio, asante na nyinyi.
Jina langu naitwa kwa jina la Alphonsine na Abwe.
Asante sana, tunakuona huko katika soko sijui kwanza uko mchuuzi wa soko gani?
Mimi niko mchuuzi wa soko la Kolo.
Unakuwa najishughulisha na kazi ya kuchuuza nini?
Akuchuuza sombe.
Na hii sombe mnakuwa mnairangulia wapi?
Sie Malinde
Mnakuwa mnaenda kwenye pikipiki ama mnatumia mguu?
tunatumia mguu.
Ndio mnaileta kumguu.
Ndo tunaleta kumgongo.
Na hivi hii kazi yako unaweza kuwa uko na miaka ngapi uko naifanya?
Hii kazi yangu nishakuwa na miaka 10 niko ifanya.
Kweli kweli kwa gisi uko naifanya iko na kusaidia kwa mahitaji ya nyumbani, kulipia watoto wenda labda shule na kupata chakula.
Maana ni kuhangaika tu. Unapata tu kidogo. Kama itakuwa ni demile hivyo na hivyo.
Hivi hakuna muda mnaendaka kule mnaenda kosa sombe kwa kuwa ukiangalia ni wakati ya kipwa, hakuna muda mnakosa sombe, mnakosaga sombe.
Tunaikosaka sana na tena vitu kuhangaika sana kuipata.
Na wakati mnakosa mnakuwa mnafanya mnaamua kurudia ama
Tukishakosa tunarudia tu lwa mgulu tena. Mahangaiko tu yetuko nayo huko.
hapa ambako mnaterekea ni kwako ama unakuwa unapalipia?
Na kuagana palipia kuna kwangu.
Unakuwa nalipa ngapi?
Hapa kuna terekeaka kwa, tuna make kumwezi kumwaka unalipa 10,000 francs.
Tofauti na hiyo hakuna pesa ingine yote ambayo unalipaka kwa serikali.
Sia tunalipaka na kumwezi 3000 francs. Donc si tunalipaka.
Na zile pesa wanawaambiaga kwamba ni za nini?
Abatuambiaki bana bebaka tu.
Ukishapata tatizo zile pesa wakwambiagi kwamba ndo tutakuya kuangalia ama namna gani?
Hakuna basema kivu, bana bebaka tu banakula tu.
Na wakati inafikia ukupata ile 3000, wao wanakuwa nachukua hatua gani? Wanawafukuza kama wanakuambia usianze terere?
Kama unakosa 3000 hiyo, kutereka ni magumu. Bana kufukuza mpaka upate 3000 ndo unatereka.
Na wakati mnaendaga kule kwenye mashamba kwa ajili ya kutafuta hii sombe, mnakuwa mnabeba pesa ama mnakuwa mnachukua kwanza biashara mnakia uzisha ndo mnaenda wapatia pesa?
Unabeba bule bwa utapata tu unakia na uza.
Hakuna namna wanawapashaka kwa mkiuzisha ndo mtawapelekea makuta.
Bako wengine. Kama una makuta unakia uzisha tena unaenda mpa makuta yake.
Na labda kwa upande wako hii kazi ambayo unakuwa naifanya hauwezi kuchagua ingine, hii tu ndo unaona ni kazi ya mzuri kwako.
Mteza chagua ingine.
Kwa nini sasa uko unachuuza sombe na kuna matembele lenga lenga, ni sombe tu ndo unachuuza?
Esombe tu. Hata matembele nteze chuza lakini makuta sasa.
Maana sombe ndo inakuwa haina bei sana.
Sombe inakuwaka na bei, vyote ni bei tu.
Naona hapo ulisema kwanza kwa leo soko iko sombe nauza mungapi?
Sombe 3000 francs.
Na kuna muda zinakuwa ziko mingi mnashushaka hata bei.
Mumvula ndo inakuwa mingi. Lakini saa ya kipwa hivi haikuwaki mingi.
Na wakati sombe iko ya kidogo na wakati iko ya mingi, muda gani mnapataka faida? Hivi ndio mko pata faida sana ama ile wakati iko ya mingi?
Omwe kidogo hivi kama haina hata mingi ndo tunapataka hata bumwa budogo. Tunakulisha watoto lakini mumvula tunavitupaka. Unaenda hangaika tu bure na tena mnakia vitupa. Ndio sisi tunafanyaka hivi.
Na au kwaki namna ya kukopesha labda ku watu wa mkartier,
Kukopesha makuta.
kukopesha sombe wakati unakuta vile haiku inafika muda aiishi naisha kwa magharibi, amkopeshaki kubale wa mkartier juu mubadai polepole.
Hapana, siba mingi wanaendaka kumashamba. Anakia analeta kumashamba. Akishaleta kushamba utakopa, atakopesha wapi? Hakuna.
Na naona hapo tena huko nafungula fungula mafungo. Maana kule mnaenda rangua mafungo.
Tunaendaka rangua mafungo.
Sasa mnakuwa kule kwa mnaendaka mko na babone yenu baba clear yenu yenyewe mnaendaka rangulia ama nakuwaka tu kwenye utaona tu shambo na rangua ama mshakuwa na mshajiabone.
Ukishaona tu tukwaki na nani? Tukwaki na mashamba. Na tujabone kule. Unaona mweko na bwake unakamata.
Hapa Baraka unasema mnaenda rangulia Malindi. Yaani hapa Baraka kukuagi sombe wala kule Makenya kule.
Hakuna tena sombe Makenya. Sima isharibisha vitu. Mashamba yote ishaenda na mai. Andaka paka Malinde tu.
Sasa hakuna hata mpango ambao serikali ishafanya juu yenu, wadepute wenda lada wabunge kuambia namna kitu watawafanyia, kwa kuwa ukiangalia hata sehemu ambazo mnaterekea kidogo haziko sawa. Hawajawaambia hata kuwatengenezea vitanda ama wale watu wa soko kuambia hizi franga tutawatengenezea vitanda.
Hakuna, hakuna kabisa.
Vile vile kuko wengine ba mama unakutaka ni mama meye ajishughulishi na kitu, anachunga tu mume amuletee. Weye ni mama na unafanya hii kazi na inakupatia kidogo ya pesa, unaweza ambia nini wale ba mama be wanakuwa na hiyo hali?
Kila mtu na hali yake ya kuishi. Kila mtu na hali yake ya kuishi. Sie tukwa jitupa hivi, sie tukwa hangaika. Na wale wanajiona ndo sawa vile. Ile kuishia vile.
Lakini wewe si ni mama na wewe unaweza shauria wenzako, eske unaona ile hali ni ya mzuri, unaweza washauria nini?
Teza bashauria se kutafuta ni ya lazima. Teza bashauria.
Hivi hii kazi unafanyaka ndo unalipiaka na watoto kwa masomo?
Ndo hivi. Kulipia watoto kwa masomo na kulisha watoto ni hivi.
Uko na watoto ngapi?
Sita.
Na wote ni mwi hii kazi.
Huko wenye maisha kwa kusekondari.
Umoya.
Naye anakuwa nakula na kulipia kwa masomo mwingi kazi.
Mwa kazi hivi ya nani asombe hivi.
Haiko kazi ya kudharau, yani inaonyesha mko apata franga kabisa.
Hapa.
Kulipia mtoto kusekondari.
Hakuna franga, ni kuhangaika tu. Bwangaishi tu. Mtu mweko apata makuta ataingia mwa hivi ya nani? Hivi ya masombe.
Labda ndio mko ka faida sana.
Hapana, hamna faida ya kitu. Ni kuhangaika tu.
Sawa, na labda nini ambacho unaweza ukaomba kwa serikali, badepite na wale watu wenye wako na mamoyo ya mzuri, watu wa moyo mwema wawasaidie, nini ambacho unaweza ukaomba?
Mimi nitaweza lomba tu makuta tu watusaidie tu franga tu.
Sometimes.
Za mtai.
Sasa bakikupashia franga mtai, utachana na hii biashara.
Kunipa franga za mtai. Kuachana na hii kazi. Nteza ingia mwingine kazi. Nteza ingia mwingine kazi.
Sasa hii ndio utachana, ni baklia hapo waisha kuzoea. Wanakuwa kuta wewe ndio mama nani?
Mama Zawadi.
Wanakuya twende kwa mazawadi pale, anakuwa na sombe ya mzuri, ndio wanakuta una hapo. Yaani kama utaweza sumbua waklia.
Nteza ingia mwingine kazi makuta.
Sasa wewe unapendeleaka tofauti na hii ingine, kazi gani unaweza fanya ukipata mapato?
Ya buchuruzi. Sindagala.
Ndagala. Unapenda kuwa mama rangaza.
Mama raga.
Lakini mama rangaza wanasema wanakuwa na fuyo sana. Ndio unapenda kuwa mbili vya fuyo.
Hapana, hapa kwa kina fujo. Sibondo bebi kwa kula hapo. Seni bwangaishi tu.
Mpaka kula, lakini mpaka hata kule ile mamkaka vile mpaka ukuwe na sombe pembeni.
Simia na naanza uza nani? Legime pembeni.
Naona unaanza uza. Maana utakuwa unahangaika mbele, ulikuwa unaipata kwa urahisi tena unaanza iuza. Asante sana, tunakushukuru sana.
Sawa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.